Jena Mtita TV, Jena Mtita TV, Jena Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa JNR Mtita TV, ikiwa leo ni tarehe 17 2023 ni Februari. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Mimi naitwa Babu Ali kama kawa, nyuma ya kamera atakuwa Director Tony kama kawaida, kama vile ambavyo ilivyo asubuhi sana mapema Temeke stand hapa mwisho kwenye meza ya magazeti. Kama unavyoona tayari wadau wa michezo wako hapa kwa ajili ya kutazama vichwa vya habari ambavyo leo vimeangaza kwenye magazeti ya michezo hapa nyumbani, na wengi wakitaka kujua habari kuelekea michezo ya CAF, michezo ya kimataifa, Simba dhidi ya Raja Casablanca kutoka pale Morocco, lakini pia Yanga dhidi ya TP Mazembe. Tayari jiji la Dar es Salaam limeingia ugeni kwa vilabu hivi viwili ambavyo vinacheza na timu za hapa nyumbani, na nina gazeti mkononi mwangu ambalo lina habari kuhusiana na michezo ya hapa nyumbani. Na leo kama kawaida tumechagua gazeti Mwanaspoti kwa ajili ya vichwa vya habari ambavyo vimeangaza kwenye habari za michezo kutoka hapa nyumbani. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tufuatilie leo kupitia peji zetu za Instagram. Kwenye Instagram na TikTok tunatumia JR Mtita TV. Kwenye Facebook ni JNR Mtita TV, na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, mabingwa wa kupendezesha watu hapa town. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Moja kwa moja tuenzetu kwenye magazeti hapa nyumbani. Leo Mwanaspoti lina vichwa vya habari kadhaa ambavyo vimeangazia siku ya leo. Simba wafanya surprise da, Simba wafanya surprise da, kichwa cha habari kikubwa sana kwenye gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Brazil sijawahi kuona hii, maofisa CAF waleta mchongo. Maofisa CAF waleta mchongo, kichwa cha habari gazeti Mwanaspoti. Kuhusiana na klabu ya Yanga kuna kichwa cha habari ambacho kinasema Fei anarudi, Nabi ampa ratiba ya tizi. Fei anarudi, Nabi ampa ratiba ya tizi, aamua atimua mashabiki Mazembe watibuana. Atimua mashabiki Mazembe watibuana. Pia likiwa linaonyesha ratiba ya mechi ya shirikisho Yanga na TP Mazembe Jumapili saa 1 kamili usiku, lakini pia likiwa linaonyesha ratiba ya mechi ya Simba Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba Raja Casablanca saa 1 kamili usiku. Ni gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Lakini pia vichwa vya habari vingine vidogo vidogo vipo vinaangazia habari za michezo pia, likisema Manula Diarra wapewa dili tamu. Manula Diarra wapewa dili tamu. Gazeti Mwanaspoti linasema hivyo siku ya leo. Ni vichwa vya habari vichache ambavyo vinaangaza hapo. Mbali na hapo ni habari, picha nyingi sana zimetawala na habari za kimataifa ndizo ambazo za michezo pia zimetawala kwenye gazeti Mwanaspoti, na kuna magazeti mengine hapo kwenye meza ya magazeti ambayo vimeangazia vichwa vya habari kutoka hapa nyumbani za michezo tu. So unaweza kuendelea kutazama meza ya magazeti ili uweze kufahamu vile ambavyo vichwa vya habari vya magazeti vimeweza kuangazia nini siku hii ya leo. Mimi naitwa Babu Ali kama kawa, niko na Director Tony. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kupitia Instagram kama @JRMtitaTV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa kabisa kutoa huduma safi za saluni. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kucheza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Full Shangwe Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa zinapatikana. Unaweza kuwatafuta leo kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram ni official jrmtita_unisex, pale unaweza kuwapata kuona picha nzuri kabisa na video na ukaweza kuona huduma zao. Lakini pia kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon, inakuwa ni vyema sana. Nyuma ya kamera kwa Director Tony, na moja kwa moja tunaenda kupiga story na mashabiki wa soka ambao wako kwenye meza ya magazeti siku hii ya leo. Yes, niko na shabiki mwenyewe mwananchi Yanga, Da Young Africans, akiwa Jumapili anaenda kuvetana na TP Mazembe. Amekamata gazeti hapa, kichwa cha habari kikubwa anaona kimeandika FEI TOTO anarudi, Nabi ampa ratiba ya tizi. Kwa jina kwanza nikutambue kama nani?
Naitwa Hussein Kuka.
Kushikia tu Hussein.
Yeah.
Ni mwenyeji kabisa kutoka hapa Temeke.
Mwenyeji hapa.
Habari kuhusiana na Faisal Salum. Tangu jana habari zimeanza kuvuma kwamba Faisal anarudi kikosini, lakini pia kupitia interview ambayo ameifanya afisa habari wenu Ally Kamwe, alisema inawezekana Jumapili kukawa na surprise ya bwana Faisal. Ukisikia habari kama hii kwako wewe inakutengenezea nini kama shabiki wa Yanga?
Kwanza mimi nafurahi tu anavyorudi huyu jamaa. Kwa sababu sisi tunajua pale tulikuwa na pengo kwa sababu huyu hayupo pale.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi sana kwa Faisal?
Huyu ni mchezaji mzuri. Na mimi ndo maana nampenda kwa sababu yeye ni mchezaji mzuri huyu mtu.
Sawa sawa. Okay, Jumamosi mnaenda kuwavaa TP Mazembe. TP Mazembe ikiwa mechi iliyopita anajiamini wamekuja mechi iliyopita wao walishinda, wewe ulienda kupoteza. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa Yanga wameuvalia njuga sana mchezo kabla hata na kucheza na Horoya walishaanza kuipa promo mechi ya TP Mazembe?
Huu kwa sababu huu ni mpira. Na mpira ni inakuwa kama ni bahati nasibu ujue. Kuna kushinda na kuna kufungwa. Kwa hiyo yote sisi tutakaribiana nayo tu kwa sababu tunajua huu mpira na huu mchezo hautaji hasira.
Mbona kama unaanza kukubali mapema sana?
Hakuna, sikubali mapema kwa sababu sio nimekuambia mpira unadunda huu.
Oh.
Wale wanasema sisi ndo kapulao la magoli wa kutufunga sisi. Inaweza kubadilika tukawa tunashinda sisi yani. Yaani ndio maana nakwambia huu kwa sababu ni mpira. Yaani mpira ni kila kitu, mbidi ukubali vyovyote tu.
Okay. Kwamba lolote linaweza kutokea.
Lolote linaweza kutokea.
Sawa sawa.
Tunaangalia dakika 90 zile.
Dakika 90. Benjamin Mkapa, Simba amekuwa akijiamini ni uwanja ambao wao kwa upande wao timu yoyote ikija haitoki. Lakini kwa upande wa Yanga kidogo naona mashabiki hamasa imekuwa ni ndogo sana, tofauti na mashabiki wa Simba vile ambavyo wanajiamini. Wengi sana wanatoa majibu kama yako, huu ni mpira, yani hawajiwekei 100% ile kushinda hii mechi.
Kani uwanja ule wa Simba au Yanga?
Ule uwanja ni uwanja wa taifa.
Anaomiliki nani?
Ule uwanja ni serikali inamiliki.
Ule sio uwanja wa Simba ule.
Wa Simba kivipi tena?
Ule si tunajua uwanja wa Simba. Sisi Yanga kwa sababu hatuna uwanja, lakini uwanja ule sio unaambiwa kila siku wa Simba ule.
Kwa nini?
Hatoki mtu sio tu hatoki mtu ule. Uwanja wa Simba ule sio wa kwetu. Hatujaweka zindiko letu ule sisi.
Kwa nini unasema hivyo hujaweka zindiko lako?
Hatujaweka zindiko letu, wameweka zindiko la Simba mule.
Okay. Hata kunaambia wanavyolinda uwanja kuna vitu tayari vishafanyika.
Ndio. Wewe unafikiriaje? Ule uwanja wa Simba. Sisi hatuna uwanja.
Wewe itakuletea athari yoyote labda kuelekea mchezo wa Jumapili, ikiwa Jumamosi wanacheza wao, Jumapili wanacheza wewe?
Na ndio maana nimekuambia huu mpira. Mpira unatakiwa tekniki nyingi sana yani ili ushinde au ili usuluhu. Lakini mimi huku nataka pointi 3 nizipate. Na nakwambia nazipata.
Pointi 3 unazipata.
Nazipata.
Kupitia wachezaji gani labda ambao wataenda kukuofa hizo pointi 3?
Nimekuambia kwa sababu hapa nimeona kwamba huyu kubwa la madui amerudi huyu. Najua huyu ndo kila kitu. Huyu akikutana na nani ule Aucho, akikutana na Bangala, akikutana na nani huyu nani huyu. Huyu sio kwa juzi ki, unajua atafanya mambo mazuri tu hao.
Wewe unamwambiaje kocha Nabi kwa ushauri wako kuelekea mchezo wa Jumapili?
Hapa nimemkubali kwa sababu huyu amemrudisha mwenyewe, anajua kitu gani amekifanya na kitu gani kinatakiwa kifanyike. Yaani wenyewe wao wanajua kupanga mechi zilivyo.
Sasa.
Ndio maana amemrudisha huyu jamaa.
Okay. Sasa Simba wanaenda kumenyana dhidi ya Horoya. Wanaenda kumenyana dhidi ya Raja Casablanca. Tumeona jana mapema sana mchana wameingia. Unaona ni mchezo aina gani kwa watani wao wako?
Nakwambia kwa sababu wale si wanasema uwanja ule hatoki mtu. Lakini sio timu wanaocheza nayo hiyo.
Wana 100% anajiamini kwamba mechi hii wanaenda kushinda pale kwa Mkapa.
Ndio maana nimekuambia huu mpira. Mpira usiutabiri hivyo kwamba kuna kushinda, kuna kufungwa. Labda zalio limekuangukia likafungwa na hapo umesema toki mtu inakuwaje?
Okay. Kwa unataka kuniambia kwa timu za Tanzania zisijipe matumaini 100% kuchukua zile milioni 5-5 ambazo amezaidi mama?
Hizo yani hiyo inakuwa bahati nasibu hiyo. Usione kwamba inatoka ile ile kwamba yani mbidi ufanye juhudi ndani mule. Kama unacheza peke yako unaweza kushinda goli 2, goli 3. Lakini kama unabishana watu huwezi kushinda goli hizo wewe. Umeshaelewa?
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa mpira wa Yanga lakini pia Simba kiujumla kuelekea michezo ya weekend hii ya kimataifa. Neno lako la mwisho ni lipi kwa mashabiki wenzako wa soka kuelekea michezo hii hapa ya weekend hii?
Mimi kwa Simba naomba tujae wingi tu uwanjani. Kwa Yanga sisi naomba tujae wingi uwanjani. Tuwape hamasa wenzetu. Maana najua kitu tukiwapa hamasa wanacheza vizuri. Umeshanielewa? Hata kule wenzetu kule tuliofungwa juzi walikuwa watu wengi tu, lakini Simba huko walikuwa watu wachache tu, walihusiwa watu wachache. Lakini sisi tuliocheza nao walikuwa watu wengi sana. Umeshanielewa? Yaani kwamba wale wanajua jinsi ya kuandamana wenyewe, yaani kushangilia timu yao waipe support. Umeshanielewa? Na huku sisi tujitahidi ni klabu zetu na sisi tukawape support. Umeshanielewa? Kwa sababu mchezaji ukikaa jukwani kule unatia kelele, anajua yeye kweli wananchi wangu wapo. Ndio ilivyo, wanafanya vizuri. Lakini sio wameenda uwanjani wako 6, 8. Utani wao.
Haina noma bwana, ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Kuka.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.